Jana Wazanzibari walitoka kwa maelfu kwenda kwenye vituo vya kupiga kura kuchagua kiongozi wanayemtaka waongoze serikali, wawakilishi wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano. Ni dhahiri kwamba kwa Zanzibar CUF ilishinda chaguzi zote. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa Zanzibar Lowassa ndio alichaguliwa na Wazanzibari, sio Magufuli.
Magufuli lo utakuja.
Kwa Zanzibar inaonyesha kwamba Seif Sharif Hamad ndio alichaguliwa na Wazanzibari.
Huyo miaka yote huyo sasa rais.
Lakini watawala wetu wakiongozwa na Kikwete wakasema hapana, wafanye mapinduzi. Tarehe kama ya kesho, tarehe 28, wakamtumia Jecha Salim Jecha kufuta matokeo, jambo ambalo hakuwa na uwezo. Serikali iliyokuwepo kwa nguvu wakaendelea kwa mujibu wa katiba, muda wao ulishamalizika, lakini wakaendelea na wakasema wanafanya uchaguzi wa marudio, jambo ambalo pia ni kinyume na katiba. CUF tukasema hatushiriki, na kweli kuna wananchi wa Zanzibar wengi, wengine hata si CUF, walifuata, waliitikia wito wa CUF. Kwa hivyo katika wapiga kura kama 402,000 waliomo katika daftari la Zanzibar, waliokwenda kupiga kura hawakufika hata 60,000. Hata 60,000 ni kama asilimia 11, 12. Lakini bwana mkubwa kaambiwa kachaguliwa na Wazanzibari 300,000, sijui labda alikuwa majini, maana alikuwa kwenye vikuu haonekani, na wakamtangaza ati kapata asilimia 91.3, na yeye mwenyewe akalikubali ndio nimechaguliwa kwa asilimia 93. Akalikubali, akaapishwa, akaunda serikali yake ambao sisi msimamo wetu hatuitambui. Ungetarajia serikali iliyoingia kwa haramu kama hivyo, hawatakiwi na wananchi, basi wangejitahidi kufanya mema ili angalau wananchi wawakubali. Lakini badala ya kufanya mema wakaendelea kuwanyanyasa Wazanzibari, kuwakandamiza, kuwatesa kwa kila aina ya njia. Mwisho na kuonyesha hawa kwamba hawana kabisa kabisa nia ya kuisaidia nchi na wananchi. Sote tunajua kitovu cha biashara Zanzibar ni Darajani. Pale ndo kitovu. Mtu atoke Mombasa, mtu atoke Nairobi, anakuja Zanzibar, anakuja Darajani. Leo angalie Darajani leo, maskini Darajani. Leo jumba la treni lile kabla ya Ramadhani wakawatoa wafanyabiashara, pamoja na wafanyabiashara kuna kwamba jamani, mshagizia mizigo, turuhusuni mpaka Ramadhani imalize, tutatoka.
Wakaambiwa hapana. Mpaka leo hata hiyo ramani ya hayo ya kujenga mpaka leo haipo. Mpaka leo haipo. Ni uhasidi tu basi. Uhasidi tu basi. Badala ya kutaka kuona wananchi wananonooka, wewe unataka kuwakandamiza kwa maskini zaidi. Na hiyo ndio hali ya Zanzibar. Kila tukienda mbele sasa hivi hali ya maisha inakuwa magumu zaidi kuliko naona. Jana ilikuwa afadhali kuliko leo, na kesho inaonekana itakuwa ngumu kuliko leo chini ya uongozi huu. Hilo ndo lao wanalijua. Wametukatia safari yetu ya Singapore. Leo tungekuwa mbali, tunaelekea wapi? Singapore. Lakini msikate tamaa, Singapore iko pale pale. Waheshimiwa viongozi, nia ya viongozi wetu wenzetu, ndugu zetu wa damu ni kuimaliza Zanzibar,
Amin.
kuwafanya Wazanzibar waendelee kuwa maskini ili tuwategemee wao. Kwa hivyo hata zile rasilimali ambazo zinakusudiwa ziwanufaishe Wazanzibar wanazichukua wao. Tuna matumaini makubwa ya mafuta na gesi, matumaini makubwa ya mafuta na gesi. Sasa huu ukanda huu wa pwani kutoka Mtwara mpaka Pemba na kaskazini huko umeugawa kwa mablock kuanzia chini huko, block namba 1 mpaka block 12. Sisi tuna mablock haya ya huko kaskazini, lakini sehemu ambayo inaaminika na mafuta mengi ni sehemu ya kisiwa cha Fungu Mbaraka. Tangu enzi na dahari, Fungu Mbaraka ni sehemu ya Zanzibar, ni sehemu ya Zanzibar. Na hata wakati wa koloni, kila mwaka serikali ya Zanzibar ikipeleka mtu kupandisha bendera ya Zanzibar kwenye kisiwa kile ili kuonesha kwamba ni mali ya Zanzibar. Hata mimi nilipokuwa waziri kiongozi niliwahi kwenda kufanya kazi hiyo. Leo ndugu zetu wa damu wanasema Latham Island ni yao. Sasa hivi nasikia boti za jeshi zinazunguka zunguka kule. Alikuwa mwanasheria wetu mkuu Mheshimiwa Othman, hili ana nyaraka zote zote kabisa kuonesha kwamba Latham Island ni ya Zanzibar. Na sisi tulianza katika serikali tulifanyia kazi, Babu Juma shahidi, lakini hawa kimya, wameufyata, wameufyata kwa sababu amewekwa, au sio? Man fadhilika huwa saidaka, anayekufadhili ni bwana wako, huwezi kwenda kinyume naye, analotaka ndio hilo hilo. Wanajinasibu tumepita sheria ya mafuta Zanzibar, na sasa tunaanza kuleta makampuni waje watafute.